Yes, habari gani wewe ambao unatazama hapa sasa hivi ni Foxe TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaletea update ambazo zimekuja kwa wakati. Watu vuguvugu linaendelea huko mitandaoni au vipi? Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled. Tumeamua kuwaletea hii kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kati ya Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, penzi jipya la Harmonize na mtu wake kutoka USA. Lakini leo tunamwona Diamond Platnumz kama unavyomwona hapo mbele au vipi? Kashaini kinoma noma, kapendeza, lakini hajatuacha salama bwana kwa kitu ambacho amekifanya. Hapo mwanzo kulikuwa na vuguvugu Harmonize na Diamond kurushiana madongo ya hapa na pale kutokana na kitu ambacho Harmonize aliambiwa aache kutumia miadarati au vipi, lakini Harmonize akaenda mbali sana na kusema bwana, bora miadarati bwana au vipi kuliko mtu ambaye anatumia ngada au unga au vipi. Unga tujajua ni unga gani ambao unausemea, lakini nadhani wewe kama ni mtu ambaye unamuelewa na una akili na umeenda mbali sana utajua ni unga gani ambao unazungumziwa. Akasema bwana moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz kinachomkondesha ni unga bwana. Tunaona Diamond toka ameanza kutoka au vipi, toka nenda kamwambie mpaka sasa hivi tetema sijui nini nini hapa na pale, lakini unakuta Diamond Platnumz hajavimba sana, ana kitambi, mtoto six pack nini au vipi, anakwambia hajawahi kunenepa Diamond Platnumz. Nadhani wenyewe mnapomtazama kashaini kila siku mwili wake upo vile vile. Kwa hiyo tunajiuliza ni kweli anatumia unga au vipi? Lakini Harmonize tunaona kitu anachokiendelea. Watu wanasema anavimba, ananenepa, miadarati sijui ndio inanenepesha. Kwa tukafika mbali sana na watu wakaenda mbali sana au vipi? Kina Sudi Brown, kina Juma Lokole, kina nani, wadaku wengi sana wakazungumzia ile swala kuhusiana na Harmonize na kuhusiana na swala la Diamond Platnumz. Wakauliza mpaka madokta kwamba mtu akitumia miadarati na akitumia madawa, akitumia unga, yupi ambaye atapata madhara? Kwa hiyo tutajiuliza na sisi yupi ambaye atapata madhara makubwa sana au vipi? Lakini tunajua bwana watu wakitumia unga inavyokondesha vibaya. Sasa tujajua kama Diamond Platnumz naye inamkondesha hilo swala. Lakini wewe kama shabiki kindakindaki usiache kucomment hapo chini au vipi, na kutoa mawazo yako, kipi ambacho kinaendelea kwa wasanii wetu bwana, hawapendani, love au vipi, kusapotiana kwa kazi hapa na pale. Lakini tunaona penzi limeonekana sasa hivi la Harmonize limekuwa kasi sana na mpenzi wake huyo mpya. Lakini Diamond Platnumz kama unavyoona hapo akabadilisha muonekano kutokana na Harmonize kumuongelea kuhusiana na madawa, akawasha kiberiti, nywele, style ya nywele amebadilisha, ameonekana kabisa ni mtu ambaye kama ameweuka hivi. Hii yote ni kuonyesha kwamba kamjibu Diamond, kamjibu Harmonize kwamba bwana, unachokiongea basi ngoja nikifanye. Wewe unaongea hivi basi na mimi ngoja nifanye hivi au vipi? Hii ni Foxe TV. Wewe kama ni mfuatiliaji wa mdau wa entertainment music au vipi, utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimekiongea. Usiache kusubscribe na kucomment what happened au vipi, na umeelewa nini. Hii ni Foxe TV. Kwa more update tutapata video nyingi hapa ambazo zipo hapa chini. Habari kemkem, interview kemkem tunazo hapa au vipi? Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled wa Foxe TV. Thanks, one love.